Jengo la Magomeni, majengo si mmeshindwa? Si mmeshindwa?
Tunaendelea nayo mheshimiwa.
Lakini mmeshindwa. Deadline itakuwa kuwa lini? Hata rais alipokwenda pale mwaka 2018 amekuta bado haijaisha. Lazima mkemewe, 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 alafu ndio mmalize kazi. Hivyo taasisi hiyo mmejipanga kweli TBA? Mnajua jukumu lenu? Mmeshaona udhaifu wenu? Kwa nini wakati wote nyie mbona mnapigiwa kelele? Alafu bado mpo tu ofisini? Ni kwa sababu tu taasisi ya serikali. Huku tulikuwa tunafukuza private sector, nyie bado mpo mnaharibu zaidi ya private sector. Kwa nini tuwaache nyie mfanye kazi? Program zenu zote za ujenzi, jengo kubwa kama hili lenye mahitaji muhimu bado mmeshindwa kumaliza. Kutoka 2018 kwa kuongezewa muda hamjamaliza. Tumeongezea mwaka mzima tena mwingine. TBA mmekiri mmekosa. Nani mkurugenzi wa ujenzi kwenye nani yenu?
Mimi hapa
Wewe ndio mkurugenzi wa ujenzi. Tatizo unalifahamu.
nalifahamu, kama nilisema awali, nilicommunicate kwa.
Na unadhani hili ni la kwanza ndani ya TBA? Mara ngapi serikali na taasisi mbalimbali mlizojengea zimekuwa zikigomea na nyie? Hili jengo mlitakiwa liwe na ukubwa wa square mita 6,200 sijui. Nyie mmejenga mpaka 9,000. Tume imepata fedha, imeridhiwa mpaka bilioni 13. Na tulipomwomba rais ameridhia kutoa bilioni 13 kwa mahitaji yetu. Nyie mmeexaggerate mpaka bilioni 32. Bilioni 32 ni asilimia 92 si 93 ya mahitaji mengine mapya kuliko yale ya awali. Zinapatikana wapi? Kama bilioni 13 zenyewe tumezipata mpaka kwenda kuomba. TBA ni taasisi ya serikali, lakini wakati wote mmekuwa mnafanya vibaya, hamfanyi vizuri. Kwa hiyo mradi huu tumeongezea mwaka na nusu. Ni serikali gani inavumilia watu wazembe kiasi hicho? Haiwezekani. Mkurugenzi wa ujenzi wa miradi ndani ya TBA, kuanzia leo mnasimama kazi. Miradi yote inaharibika na kila mnapojenga hamkamilishi. Hizi structure unavyoziona hizi hazijulikani kama mtamaliza leo hizi. Hebu kaeni pembeni kwanza tuweke wengine. Hiyo taasisi tunahitaji ndani ya serikali, lakini walioko ndani ya taasisi ndio wabovu. Na hatuwezi kuwa tunafukuza wakandarasi kutoka sekta binafsi, nyie wa ndani, wa mainjinia, wataalamu mpo, mnafanya mambo ya hovyo, alafu tunawakemea, tunawarekebisha, bado mnaendelea tu. Na nyie lazima mtoke. Wewe mkurugenzi wa ujenzi wa miradi, hebu kaeni pembeni. Mkurugenzi mkuu ataendelea kujitathmini. Na hapa nawaondoa kuanzia leo. Hatuwezi kusubiri wiki mbili. Leo leo wanaondoka hapa, waache mradi na mtafute kandarasi mwingine kwa haraka.